Sasa imeonyesha ni jinsi gani walivyoyakoroga wenyewe bodi ya ligi. Alafu inafika saa 8 unasema game hamna. Yanga hawajalizika na yale majibu. Twende mbele turudi nyuma. Wako sahihi. Lakini bodi ya ligi haijatoa jibu lolote. Wadau ni mashabiki na wanachama wa vilabu hivi. Kote FIFA inatambua viongozi waliowekwa ni kusimamia, lakini wadau wakubwa wanaotegemea timu zote ni mapato, gate collection. Sasa tena turudi nao meza moja, tukale chakula tena nao, ni wachafu. Wajiuzuru. Wanatumia ubabe sasa. Ule ni ubabe wanaotumia, hawatakiwi waongee vile. Wanatakiwa wakae wale waombe radhi hivi na hivi. Basi yalikuwa maneno mepesi tu. Wahusika wanajua wametenda kosa lakini bado wababe. Hapana, kuahirishwa itakuwa ni kosa. Ukachezwe.
Utachezwaje wakati Yanga kashikilia msimamo wake?
Kasimamia sheria yake na ana haki ya kusimamia vile. Na italeta balaa kubwa, subiri uone atatokea. Waliowatia hasara wamepewa adhabu gani? Yanga ndio wanachokitaka hicho. Basi.
Karibu ndani ya 69 Sports, na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo ambako hivi sasa yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, zikiwa zimebakia siku tatu kuelekea katika dabi ya Kariakoo kati ya Yanga dhidi ya Simba katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mambo yamekuwa ni mengi, barua nazo zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Mbele yangu hapa nipo na kocha Yusuf Mwenda, shabiki na mwanachama wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Tunaenda kuyazungumza mengi kuelekea katika mchezo wa tarehe 15. Kama mnyama, msimamo wao upo wapi? Je, Young Africans kile ambacho wanakiamini kwa hivi sasa wapo sahihi? Kocha Mwenda, habari yako? Tuanzie hapo.
Sawa vigwema.
Wema mzima wewe?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kocha Mwenda, mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli kunako mitandao ya kijamii. Young Africans wanaendelea kuhanikiza kwamba siku ya tarehe 15 hawatapeleka timu uwanjani, lakini kwa upande wa Simba, afisa habari wa Wekundu wa Msimbazi Simba anawataka mashabiki wa Simba waende wakaujaze uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hili ambalo linaendelea, kocha Mwenda, maoni yako ni yapi?
Kwanza tunaanza na mwenyeji wa gemu ambayo ni Da Yanga Afrika. Kwa sababu mahitaji yao au waliposimamia ni haki, kwa sababu gemu ya kwanza iliyokuwa ichezwe Machi. Yanga ndio walikuwa wenyeji wa game. Kwa hiyo bodi ya ligi ilianza tifua kwa Simba kuzuiwa kucheza, kufanya mazoezi kwenye uwanja huo kabla siku moja game kucheza kama sheria, katika sheria namba 17 za mpira wa miguu duniani zinavyosema. Simba wakasema kwamba kesho yake hawapeleki timu. Mpaka asubuhi bodi ya ligi ikawa imesema mchezo upo. Kufika saa 8 bodi ya ligi inatangaza mpira hakuna. Sasa imeonyesha ni jinsi gani walivyoyakoroga wenyewe bodi ya ligi. Watu, Yanga alikuwa ni mwenyeji, watu wametoka mikoani, anajua anaenda kuvuna pesa. Baadaye TFF ingebidi isimamie sheria zake inavyosema. Game ilishapangwa. Kwa isha game inasemaje? Nafikiri sheria zinasema masaa 12 ndio unamtaarifu mtu kabla ya game. Lakini umeahirisha game ghafla na asubuhi ulisema game ipo. Alafu inafika saa 8 unasema game hamna. Yanga hawajalizika na yale majibu. Twende mbele turudi nyuma. Wako sahihi. Sawa bwana. Tukienda twende mbele turudi nyuma. Yanga walikosimamia ni sahihi. Hakuna jibu lililotoka la maana. Ningekuwa mie ndio mwenyekiti wa bodi ya ligi, nilikuwa nitamke kwamba, unanielewa, nisikilize.
Nakusikiliza kocha.
Nilikuwa nitamke hivi: gemu nimeahirisha gemu kuona kama ingechezwa kungetokea hatarishi ndani ya uwanja, kuna amani ingetoweka kwenye uwanja ule.
Nikaahirisha, nikaenda mpaka polisi nikatoa taarifa. Nilivyo ndio maana nikaamua kuiahirisha. Lakini bodi ya ligi haijatoa jibu lolote. Wadau ni mashabiki na wanachama wa vilabu hivi kote, FIFA inatambua viongozi waliowekwa ni kusimamia, lakini wadau wakubwa wanaotegemea timu zote ni mapato, gate collection. Gate collection ya watu hawajajibiwa inavyostahili, wateja wao watawajibu vipi? Alafu unakuja kusema game unapanga tarehe, ni makosa hayo. Hawajatenda haki, hawajawajibu inavyostahili. Wao wamewajibu, vikao havisaidii. Toa jibu, ni kwa nini game ile haikuchezwa? Bas, wako sawa Yanga kisheria. Acha mbwembwe mbwembwe, ndio mlikuwa mnasaidiana, mnabebana, mnafanya hivi, lakini wao wamesimamia kwenye sheria, lazima wasikilizwe. Usiburuze, toa sababu kwa nini game ile haikuchezwa. Hilo tu. Sababu gani?
Sababu ndo uchunguzi bado unafanyika mpaka hivi sasa.
Mpaka lini mtu anakufa na ziko unasema uchunguzi? Watoe sababu kwa nini game ile haikuchezwa siku ile. Kwa sababu ipi? Nakuuliza wewe, kaulize hata wengine huku, kwa nini wale bodi ya ligi, kwa nini game haikuchezwa siku ile? Sababu ni nini?
Nyama Simba.
Twende mbele tuangalie mapato. Watu wametoka mikoani wanakwenda uwanjani, watu wanataka wavune, alafu unakuja unasema game hamna. Watu wamejiandaa. Kwanza mashabiki wao ambao ni wadau wenyewe, wanachama wao ni ndio wadau wa soka. Utawapa uchungu wao utaupoza na nini? Usiburuze liende kwamba wameshasahau wa Tanzania. Tanzania wa leo sio Mtanzania mie Yusufu wa miaka hiyo. Watoto wa nyie, watoto wa sasa wanataka haki. Bado hakuja kosea, waliokosea ni bodi ya ligi wenyewe tu.
Kwa kile ambacho wamekipeleka Young Africans na hoja zao kunako bodi ya ligi kwa kutaka bodi ya ligi iweze kuwa huru, lakini pia kumtaka mtendaji wa TFF kuweza kuachia ngazi. Unaona matakwa ya Yanga akienda kutekelezeka, kocha Mwenda?
Wanasema kwamba kwa hiyo hakuna haki, wanaamua na kuifanya. Sasa tena turudi nao meza moja, tukale chakula tena nao, ni wachafu. Wajiuzuru, sawa, ni sawa, ndio soka litakuwa.
Unaona viongozi wa bodi ya ligi wakienda kujiuzuru?
Naam, wajiuzuru ndio soka litapendeza, ndio itakuwa vizuri, sawa sawa, kwa sababu hawakuwajibika, walienda kienyeji kwamba wanazoea kubebana. Sasa hawa Yanga wamesimamia kwenye sheria, wamesimama ile game. Kwa nini yaahirishwa na wao ndio walikuwa wenyeji wa game? Simba sisi hatujaathirika, Yanga game ni ya kwao, ya kwanza tulichukua pesa. Hii game ni ya Yanga, watakiwa chukue pesa, lakini game imeahirishwa kienyeji. Yaani kienyeji nyeji, kama unavyopika chapati nyumbani, kienyeji tu unaahirisha. Watu wametumia sumni, watu wanataka fedha. Upande wa Simba ungejaa, upande wa Yanga ungejaa. Yanga wakivuna milioni 800. Pesa ilikuwa inaingia. Sasa ukafanya kienyeji. Haya, wawajibike, tuwasikilize na hawa. Bas, sheria ndio inasema.
Lakini bodi pamoja na shirikisho mpaka hivi sasa wanaendelea kusimama msimamo wao ule bado upo pale pale kwamba tarehe 18 mchezo bado upo, lakini mpaka hivi sasa hakuna hata mwamuzi wa mchezo aliyetangazwa. Ipo sawa sawa?
Wako wanatumia ubabe sasa. Ule ni ubabe wanaotumia, hawatakiwi waongee vile. Wanatakiwa wakae wale waombe radhi hivi na hivi. Basi yalikuwa maneno mepesi tu. Wahusika wanajua wametenda kosa, lakini bado wababe. Bodi ya ligi bado wababe. Na wenyewe ndio wenye makosa. Wao wajiuzuru tu. Rais wetu Karia ateue wengine, wajiuzuru, waachie.
Waachie madaraka.
Na wateuliwe wengine waje.
Unaona itakuwa ni mepesi kiasi hicho?
Mambo madogo tu. Sababu wepesi si wamefanya makosa. Na sana Yanga ni wanachama wengi, wana mashabiki wengi. Soka lazima liumbe, sikufichi. Na Simba na Yanga ndio zenye watu.
Kocha Mwenda, wekundu wa Msimbazi wanaendelea kushikilia msimamo wao kwamba Jumapili wanaenda uwanjani. Wako sahihi? Na vipi endapo mchezo huu ukiahirishwa, kama shabiki wa Simba utaenda mchezo ukipangiwa tena tarehe?
Hapana, kuahirishwa itakuwa ni kosa. Ukachezwe.
Utachezwaje wakati Yanga kashikilia msimamo wake?
Kasimamia sheria yake na ana haki ya kusimamia vile. Na italeta balaa kubwa, subiri uone atatokea. Bado wengine wanaichukulia, lakini na wasiwasi wasipocheza itakuwa makubwa. Na Yanga wanaweza kusema hata ligi tusishiriki. Wana mashabiki, wanaenda kuza ushiriki Zanzibar. Sheria inaruhusu. Na watashiriki michezo ya kimataifa. Sheria inaruhusu. Wakahamia Zanzibar.
Lakini ligi ya Zanzibar haina ushindani huo.
Utakuwepo kwa Yanga. Ni yale yale. Kwenye mechi watu wote watakwenda bara.
Kwa hiyo kocha, utakuwa upo tayari kumuona mtani wako anacheza visiwani?
Sasa sheria zao kuna kitu wanachokidai hakijatekelezwa, basi wanachokidai ni kweli, ni kweli kipo, mtu mwenye mwenyewe kipo, ndio. Tusiwe tunasema tusipende kubisha kila kitu nabisha. Simamia kweli. Wanachodai ni kweli. Basi umeahirisha, walikuwa wenyeji, watu toka wapi, Mbeya wapi, Mwanza, wanakuja kujaza uwanja. Simba inaenda kucheua hii, wana fedha, alafu naahirisha kienyeji. Lazima waheshimishe wanachama wao na mashabiki wao. Je, waliosababisha uzembe huo wameadhibiwa ni vipi? Wanachotaka waliosababisha uzembe huo wameadhibiwa vipi? Yanga wanachokitaka ndio hicho. Basi tuache yote. Waliowatia hasara wamepewa adhabu gani? Yanga ndio wanachokitaka hicho. Basi unanielewa sio?
Nakuelewa.
Wale ni Waafrika wenye kujiongoza wenyewe, Waafrika wenye misimamo ya Kiafrika wanadai. Hata wewe ukiangalia, hata wewe mwenyewe ukijiuliza, waliosababisha adha hii kwa maumivu ni Yanga, sio Simba. Game ilikuwa ya kwanza, game ya kwanza walitufunga na pesa walichukua. Ikaja ya pili, Yanga ndio mwenyeji. Game imepangwa siku fulani mpaka saa fulani unaenda kuahirisha. Wale tena warudi, wapo bado madarakani. Unaona inanoga hiyo?
Kwa waachie ngazi.
Waachie ngazi. Wasipoachia ni makubwa, utaniambia tuko hapa. Tusubiri.
Ila kwa upande wa Simba, Simba nao wamepeleka barua, wanataka uchunguzi ufanyike tukio lililotokea usiku wa Machi 7.
Uchunguzi upi?
Si walizuiliwa pale uwanjani.
Yale ni ya kawaida, tungecheza kwanza yale ndio angekuja.
Kwa Simba hawana mashiko.
Hamna, mimi ni mtaalamu wa kugundua makosa. Umeelewa? Mimi ni mtaalamu wa kugundua makosa, pale hakuna kitu itakiwa baada ya game ichezwe, Simba ndio wapeleke malalamiko, Yanga wangepewa adhabu basi. Ndio sheria inaposema sususie mchezo. Yes.
Kwa Simba aligutuka mapema.
Yeye ndio kafaidika, hana anachodai.
Lakini ukiwasikiliza mashabiki wa Yanga wanasema hata iweje, hata mkikutana nao vipi wangewabonda.
Hayo ni maneno kila mtu huvutia kwake. Lakini siwezi kusema kama walishatubonda, walishageuza si ngoma yao, wanajipigia.
Wanasema mlango wa uani nyinyi.
Na hii uteji ungeisha, ile game ingekuwa draw.
Ingekuwa draw, msingefungwa.
Wasingetufunga.
Kweli?
Naam.
Simba hii ya Mpanzu ya Musa Pinpin Camara.
Wasingetufunga.
Yanga lakini wako fiti kocha.
Wako vizuri, hawana. Simba inaenda kuponzwa na slow. Yanga wako wana spidi. Yanga hakuna na wanao, bado Simba na wanao wapo.